Jengo la Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hawa pia ni miongoni mwa wadau wakubwa walioshiriki katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Na kama unavyotazama ni mapinduzi makubwa ya shirika la viwanda vidogo nchini SIDO. Mengi yameibuka kwa kuwa hii leo katika jengo hili kumekuwa na ugeni mkubwa, kwanza wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana, lakini pia tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Profesa Godius Kahyarara, naye amekuwa na mitazamo mbalimbali kwa hii leo. Labda katibu, tuambie sasa tathmini ya maonyesho ya mwaka huu ikoje hadi kufikia sasa, maana hadi tarehe 13, tathmini ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi kwa kifupi nikichukua uzoefu wangu nadhani hii ya mwaka huu ni tofauti sana. Tofauti kubwa naiona moja ni kuunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na wa nje. Zamani tulikuwa tunakuja tu kuonana na kuangalia bidhaa, lakini mwaka huu ukiangalia tuna uhakika kutakuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya wafanyabiashara kupata partners wao katika nchi zingine. Kitu hicho zamani hakikuwepo na haikuwa kipaumbele. Na siku ya mwisho kwenye kufunga ndio tutaona tathmini hii tunamaanisha nini, lakini tumeshaanza kuangalia kuna fursa nyingi ambazo watu wamezipata kwa kukutana hapa Sabasaba, lakini vile vile tumeona huu ubunifu uliofanywa na wizara hii Total Industrial Solution ni kitu ambacho sasa kimecatch sana na watu wengi wana matumaini makubwa. Kwa hiyo kwetu sisi kama wizara ni changamoto kwamba sasa kweli kiende kwenye vitendo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tunaondoa ile uhaba wa baadhi ya bidhaa ambazo tunaweza kuzizalisha wenyewe hapa nchini, hasa sukari na mafuta ya kula, kwa sababu hizi mashine ni ndogo na gharama yake ni ndogo, na mashine zipo na pesa zipo na ardhi ipo. Tuna uhakika kwamba ndani ya mwaka mmoja matokeo makubwa tutayaona kama tutashirikiana. Tumefikiria sana huu mpango, sio kitu cha kubahatisha. Masoko yapo, mitaji ipo, ni watu tu kukaa na mkao wa kula tuseme. Lakini kwa kifupi niseme Sabasaba hii ni tofauti na tuendelee kuiboresha na hata mwakani itakuwa bora zaidi ya hii. Kwa kifupi ningesema hivi.
Na Sabasaba inaangalia sana biashara na uwekezaji. Kwa maoni ambayo mpaka sasa hivi imeshafanyika, unadhani italeta tija gani?
Tija kubwa mimi naona ni biashara. Soko la nje tumepata watu wengi wanataka bidhaa kutoka Tanzania. Kuna mchele, kuna hizo horticulture, kila bidhaa ambayo wameiona hapa kuna watu wameitamani. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani ni changamoto kwamba sasa tuchangamkie masoko ya nje, na sisi kama wizara kupitia TanTrade tutawasaidia wafike huko nje. Mimi nadhani kitu kikubwa, huu ndio mradi mkubwa saizi kuliko miradi yote katika serikali ya awamu ya sita. Ni uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 3, karibu sana trilioni 10 ya Kitanzania. Lakini hasa mradi wenyewe umelenga sekta ya viwanda ambayo inatoa sana ajira, lakini vile vile itapanua sana wigo wa kodi. Lakini cha tatu muhimu, itatusaidia kuwa na mizigo ya kupitisha katika SGR, kwa sababu ukiangalia hii park imejengwa kando tu ya SGR pale Kwala. Lakini vile vile tunazungumzia kuingia katika soko la Afrika, ushindani wa Kiafrika. Tutakuwa na bidhaa ambazo tuna uhakika tunaingia nazo katika soko la dunia na soko la Afrika. Kuna kiwanda kikubwa kinajengwa Mkuranga ambacho kilikuwa kiingie pale cha kutengeneza glasses, vioo, ndio kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani na yenyewe hii inapita katika Sabasaba. Kitu kingine kikubwa tulichouza Sabasaba ni mfumo huu ambao unaunganisha taasisi zetu zote ambazo zipo katika ile one stop center ya TIC ziweze kuwasiliana kwa kutumia mtandao. Kazi haijakamilika, lakini karibu inafika mwisho. Kwa hiyo ni kitu ambacho ikifika mwisho tutaitana, tutajieleza ni kitu gani hiki ambacho kimeongezeka. Lakini watu wengi wana matumaini kuondoa urasimu na kufanya uwekezaji uwe katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ni mfumo ambao katika Sabasaba watu wengi wameuliza maswali na tumekuwa tukiuelezea. Kwa kifupi hayo mimi ndio ningeweza kusema kwa sasa. Matokeo ya Industrial Solution ni makubwa. Hizi mashine karibu zote zina oda hivi sasa. Dodoma wanataka mashine 10 alizeti, Morogoro mashine 3 za sukari na wengine wanaendelea. Lakini mpango uliopo baada ya hapa ni kwamba immediate tutaanza kuingiza hii mitambo katika zile kongani ambazo tunazo. Moja ipo Dumila kwa ajili ya sukari, nyingine ipo Dodoma kati ya Kongwa na Pandambili, sijafika hilo eneo, lakini mkoa umeshatuhakikishia kuna ekari 10,000 za kuanzia kwa ajili ya hicho alizeti. Lakini alizeti kuna mashudu ambao miaka yote tunapeleka tunauza Kenya.
Katika mpango huu mashudu yote yatabaki hapa hapa kutengeneza vyakula vya mifugo, hasa samaki na ng'ombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio mkakati uliopo kwamba baada ya Sabasaba sasa kwenye vitendo, kama nilivyosema, pesa zipo tayari, programu ipo ile ya viwanda vidogo vidogo ya NSSF, SIDO na Azania Bank, tutaanza nayo hiyo, lakini tunawakaribisha mabenki mengine, wawekezaji wengine, na hatutategemea mashine hizi tu. Mashine nyingine zitanunuliwa kutoka nje kutegemeana na mahitaji katika miradi hii. Wawekezaji wa ndani wajue kwamba hii tunawalenga wao. Hivi viwanda ukiangalia ni vidogo. Asitegemei mwekezaji wa nje aje kuwekeza mtaji wa shilingi milioni 76. Kwanza hata pale TIC ha qualify kuandikishwa. Kwa hiyo tunadhani hii ni fursa kwa Watanzania kushiriki katika viwanda, na mapinduzi yote ya viwanda yanaanzia kwenye viwanda vidogo, sio viwanda vikubwa. Mtu mwenye kiwanda kikubwa alishafanya mapinduzi, alishamaliza, lakini kwetu sisi tukitumia hivi viwanda vidogo tutajitosheleza kwa mafuta ya alizeti ambayo sasa hizi tunaagiza 60% ya mafuta ya kula. Hakuna sababu yoyote ya msingi, sio wavivu, sijui nini kilichotokea, lakini hakuna sababu kwa nini tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. Lakini kitu kingine kwenye ufugaji, samaki, kuku, ng'ombe wote wanahitaji vyakula. Vyakula hivi vinatoka kwenye mashudu, kwenye bidhaa zinazotokana na hizo alizeti. Kwa hiyo bado kuna fursa kubwa ya kubadilisha mfumo wetu wa uchumi kwa kutumia fursa hii. Tumechukua viwanda vidogo kwa sababu ndani ya muda mfupi vitakuwa vimekamilika, lakini vile vile gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo tuna uhakika ndio njia pekee ya kusambaza viwanda na kuwa na Tanzania ya viwanda na kuongeza soko kwa wakulima na hata kuimarisha hizi taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikifanya ubunifu bila kujua mashine zinakwenda wapi. Lakini vile vile tuna samaki hivi sasa, tuna fursa kubwa ya kufuga samaki. Samaki wanahitaji chakula, chakula kinaandaliwa. Kwa hiyo tuna uhakika hii miradi midogo vile vile itatoa sana vyakula vya mifugo.
Lakini pia mheshimiwa, je, mipango ya mikakati ya kuelimisha wananchi waweze kunufaika na miradi mingine mikubwa ya uwekezaji ukiacha viwanda, mna mipango gani ya kuelimisha wananchi?
Kuna kipindi kinaitwa Wekeza Tanzania. Kipindi hiki kiko TBC, kinaruka mara mbili kwa wiki. Jumanne kinarudiwa Jumatano. Kinadhaminiwa na Azania Bank, lakini kilibuniwa na wizara, labda niseme kilibuniwa na wizara, na aliyekibuni ni mimi nikiwa katibu mkuu uwekezaji ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu niona Watanzania tuna kasumba moja, huwa tunaishi kwa legacy. Matatizo yapo, lakini hata yakibadilika tunasema yapo. Kwa hiyo tukasema uwekezaji mkubwa uliofanyika awamu ya sita, watu wamekuwa wakiuliza uwekezaji unafanyika wapi? Basi kazi ya kile kipindi ni kuonyesha hii miradi iko wapi. Kwa hiyo hiyo tunadhani ndio njia pekee ya kutoa elimu. Nyingine, kila mtu anayepata nafasi basi aseme kila anachokiona anakizungumza. That's a way ya kufikisha ujumbe na kutoa elimu.